Cassypool, mambo vipi?
Yes sir. Mungu anasaidia, Mungu ni mwema.
Karibu sana Tanzania. Na ushakuwa mwenyeji.
Asante. Mimi ni wa nyumbani hapa.
Umezunguka sehemu nyingi sana.
Nashukuru.
Mimi nilikuwa nahisi unatuchukia bwana.
Ah, mbona tu kiki?
Eh?
Mbona kiki nachukia, alafu mimi ni chawa mama ndugu yangu. Ah, acha zako.
Eh?
Ah, wewe chawa mama.
Wewe ni chawa mama.
Chawa mama Samia Suluhu.
Mlipokutana na Mwijaku nikajua nitazichapa pale. Eh?
Kama kawa mwanangu.
Au sio? Ni mwanao mshikaji wako.
Ah, ni mshikaji, mara ya kwanza mimi kukutana naye na ukweli sehemu tumpe maua yake kama bado angali, yani ya kwamba yeye ndo mwanzilishi wa uchawa.
Hiyo ni sifa nzuri.
Eh?
Hiyo ni sifa nzuri.
Tumpe tu kwa sababu you see anything that ina create employment, anything inafanya vijana wanajituma, then so be it.
Eh.
Hiyo ni sifa ambayo tumpe.
Mhm.
Yeah.
Sifa ziende kwa kati ya yeye na nani na Baba Levo, nani ni chawa bora zaidi?
Mwijaku ni chawa bora
Mwijaku ni chawa bora of all time, wa muda wote.
all time, mwanzilishi wa uchawa, anaanza kucompete kweli na watu ambao ni watu wa mkono.
Hawa ni wanafunzi hao.
Hao ni wanafunzi. Siku yote mwalimu ako sawa, mwanafunzi hawezi zidi mwalimu.
Mm.
So is not, huwezi kucompare, kulinganisha Baba Levo na Mwijaku, ni kama mbingu na ardhi, vitu tofauti.
Mm. Okay. Kenya kuna uchawa pia?
Kenya kuna uchawa ambayo ilianzishwa na mimi, na sasa kuna vijana ambao wamechukua nafasi, wameanza kufanya jinsi sisi tumefanya, na yote 5 9 sisi tuliiga kutoka kwa Mwijaku.
Eh. Mhm.
So Kenya kuna uchawa, uchawa imeanza kukita mizizi. Kuna wamachawa ambao wanaebuka na tuna mentor wengi.
Okay.
Uchawa ni jina mbaya sana kwa sababu ni mnyama chafu, lakini uchawa ni jina tu ya kubandikwa, ya kuingisha mjini, wanaitwa influencers.
Mm. Aha.
So Kenya kuna ma-influencers ambao tumeanza kuwafundisha jinsi ya kuinfluence, kwa sababu muda itafika tutaacha uchawa, tutaingia kwa siasa, kutakuwa na wengine ambao wanakuja nyuma.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa sawa. Karibu kwenye hii hapa segment yangu inaitwa SWOT analysis.
Asante.
Bila shaka shuleni kule ulikutana na hii kwenye research kwenye nini.
Yeah.
Sasa tunafanya SWOT analysis kuangalia mastaa mbalimbali. Tuanze na Diamond Platnumz.
Nashukuru.
Kwa kumtambulisha mtazamaji SWOT analysis, tuna strength ambayo ni nguvu ya mtu, uwezo wake, tuna weakness, udhaifu wake, tuna opportunity, fursa zilizopo mbele yake, na pia kuna threat ambayo ni tishio ambayo au hatari mbele yake, wapi awe makini na vitu kama hivyo. Tuanze na Diamond Platnumz, strength zake ni nini huyu jamaa?
Strength zake ni mtu ambaye anajua kusukuma, anajua kujituma. Anasukuma sana na anatumia nguvu mingi sana kwa kusukuma vitu zake.
Mm-hmm.
So hiyo ndo strength yake. Yaani ni mtu ambaye amejipea jina Simba na anasukuma. Unajua Simba siku zote hashindwi. So hiyo ndo strength yake. Anasukuma kazi zake na akona nguvu ya kusukuma kazi zake. Hiyo tu ndo naweza kumpa Diamond kama strength.
Kama strength yake, weakness, udhaifu wake.
Yeah. Mapungufu yake ni ya kwamba hana ubunifu. Ni mtu ambaye ana ubunifu, ni mtu anataka kukaa kwa mabawa za wengine na kutembea na nyota za wengine. Hiyo ndo mapungufu yake. Yeye ni mtu ambaye ana umimi, ni mtu ambaye anajivunia ni yeye tu. Na kukuwa na wapambe, kusikiliza wapambe.
Mm.
Hayo ndo mapungufu yake. Na ni mtu mwenye hataki kuchokesha kichwa sasa. Anataka tu apate vitu ambazo ziko tayari, aingie, atumie, apate credit. So hiyo ndo weakness yake, mapungufu yake.
Hayo ndio mapungufu yake.
Alafu ni mtu wa kuhold grudge.
Anakaa na visirani.
Na ile roho ya kwamba umewahi fanya uchawa pahali ukanizingua, na wewe hautaicheza kwa maanga zangu.
Mm. Mm.
Ajui ya kwamba hii ni game. Ni kama Jose Chameleone, wao wanabuni beef ndo watengeneze hela, lakini sasa yeye anachukulia personal. So hiyo tu ndo madhaifu yake, wa kubeba vitu ya.
Ni mtu wa kubeba vitu. Sawa. Opportunity, fursa.
Fursa kona kubwa sana kwa sababu amejibrand international, so ana fursa kubwa sana international. Akitumia vizuri ako sawa, kwa sababu amemanage kupenya kwenye anga za kimataifa. So hiyo ndo Nini, I mean, fursa zake.
Fursa zake, opportunity. Threat, vitu gani vinamtisha huyu?
Threat, vitu zinamtisha ni vinyago ambazo amezichonga. Hizo vinyago vinapokuwa kubwa zikianza kumwongelesha zinamshtua usiku akilala. Unajua kinyago ambao umeichonga ikikuongelesha usiku unaanguka.
Kama nani kwa mfano?
Vinyago tu. Of course Harmonize ni kinyago chake. Vanny Boy kinyago chake. Wao ndo threat kwa Mondi. Vinyago vikimuongelesha usiku anashtuka. So naweza kusema tu threat ni vinyago ambazo amezichonga, zikiongea usiku ama zikisimama usiku kwa giza hata zisiongee anashtuka. Na unajua siku zote kinyago ambao umekichonga haiwezi kukushtua. So hizo vinyago zake ndo zinamshtua.
Vinyago vyake mwenyewe vinamshtua.
Yeah.
So huyo alikuwa ni Diamond Platnumz. Tumeangalia strength, weakness, opportunity na threat zake, kwa maana ya nguvu yake, uwezo wake, mapungufu yake, fursa na tishio. Tunahama kwa mtu mwingine, tunaenda kwa Harmonize. Tuanze na strength ya huyu jamaa.
Strength ya Harmonize ni kubwa sana kwa sababu anajua kuandika, anajua kurekodi, anajua kuperform, ambao ni kitu ambao watu wengi hawana. Ni kama tu vile ukiangalia way back, yule mwenye tumemtaja hawezi kufikia tatu, atakwamia kwa mbili pale. Hiyo ndo strength yake. Is a good artist, a writer, a composer, recording na pia performer. Hiyo ndo strength yake. Strength yake ya pili, anajua kujituma sana kiasi kwamba hata ukijaribu kumwekea kamba anairuka. Haangalii kuhusu nini umemwekelea kwenye njia, anaziruka. Yeye anajua kwamba ana pursue goal yake, anaitaka, lazima ataipata na atakimbia nayo aipate. So huyo ni Harmonize. Harmonize ni mtu wa kujituma, ni mtu ana talanta, hizo ndo strength zake. Na ni mtu ambaye hachoki, anatafuta kitu anaitaka na ataipata.
Sawa. Mapungufu yake?
Ni mapenzi. Mapungufu ni mtu wa kupenda sana. Na mwanaume siku zote ukikuwa unapenda sana, unaumizwa sana. Wacha mwanamke akupende, wewe usipende mwanamke. Kwa sababu wewe kwa protocol ni ya kwamba Mwenyezi Mungu, mwanaume, mnyama, alafu mwanamke. Usiruhusu kitu ambayo imetoka kwa mbavu yako ikucontrol kama remote. So mapungufu ya Harmonize ni mapenzi. Ni mtu anapenda sana na akiumizwa analia sana. So mapungufu yake tu, ana roho ya kupenda. Hiyo ndo mapungufu ya Harmonize.
Sawa. Opportunity, fursa zake.
Kubwa sana. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameshakata tayari international. Amekubalika. Ukija Kenya tuko na vikundi ambazo zinajiita jeshi, Konde Gang. Wao wanafuatilia kwa sababu wanangu wa ghetto au wana wa ghetto wanamkubali sana. So kuna opportunity ya kukata cross mabisho na wana ghetto. Hizo ndo opportunities ambazo Harmonize yako nayo. Na ni mtu ambao akijituma sana atakuwa nafasi kubwa sana, atakuwa nafasi ya mbele sana kupita mchongaji wake ambaye alimchonga. Na ndo nakwambia ni threat kwa mchongaji. Kwa sababu gani? Ako na nafasi kubwa sana ya kuenda international and more international than yule ambaye alimchonga.
Sawa. Threat kwa huyu jamaa.
Harmonize threat yake ni umaskini tu, asirudi aanguke kwa vile atachekwa. Hiyo ndo threat yake.
Okay.
Akianguka kimaisha ameisha, atamalizwa.
Atachekwa sana.
Hata penye ataangukia pale ndo atamkatia roho, kwa vile wanamngojea, wanasubiri sana aanguke. So hiyo ndo threat yake ya kwamba vile nimejituma na nimejitoa nisianguka nirudi nyuma kimaisha. Hiyo ndo threat tu peke yake ako nayo. Lakini yote 5 9 bado ako sawa.
Tunahamia kwa Alikiba. Tuanze na strength yake.
Strength ya Alikiba ni ya kipekee kwa vile ni legend. Watu ambao walianza nao game wote wametoka. So inamaanisha strength yake, ana uwezo ya kuchange mitindo na kufit in kwa kila kizazi ambacho kinaingia. Mimi nilisikiliza wimbo za Alikiba nikiwa kijana mdogo. Sasa I'm no longer youth, kwa sababu ukishapita miaka 35 wewe sasa wewe sio kijana, wewe ni mtu mzima.
Ni mtu mzima wewe.
Nakumbuka mimi nilimcheza Alikiba akiimba unani ile ngoma yake akiimba Cinderella.
Mm.
Na hiyo enzi tulikuwa tunacheza tunasikia rhythm bado tu. Leo hii anacheza amapiano na bado tunacheza naye. Inamaanisha na bado mtoto wangu anamsikiliza Alikiba. Mimi nilimsikiliza Alikiba, mtoto wangu anasikiliza Alikiba. Inamaanisha hiyo ndo strength yake ya ubunifu, ya kuhakikisha kwamba ana move na generation tofauti na haishiwi kimziki. Ya pili ni ya kwamba Alikiba ni muungwana, humility. Ni mtu muungwana sana, hajaruhusu hiyo kitu imuingie kichwa ine superstar. Ya tatu, anaogopa kesho kushinda leo. Na ndio maana kwa wasanii wengi ambao wako tu freestyle, hawana mabodyguard, hawana msafara, hawana vitisho na vitu kama hizo, ni Alikiba kwa sababu anaogopa kesho. Maisha hii yenye watu wanaishi leo, unaweza amuka ukuwe mgonjwa tu kidogo kwa mwili yako, ikule hela yako yote urudi zero.
Mm.
Kama ulikuwa na hizo kelele, unapata umekunywa sumu, umejitia kitanzi, utaambia dunia nini? So Alikiba ana hofu ya Mwenyezi Mungu na anaogopa kesho. Hiyo ndio nguvu ya Alikiba, na ndio itamfanya hazeeke kwenye game na hakuna vile atatolewa na bado atasepa na kijiji. That is the only strength that Alikiba has.
Sawa. Mapungufu yake vipi huyu?
Mapungufu ya Alikiba ndoa imemshinda kuweka. Ni ndoa tu.
Sasa mko Kenya mngembembeleza Bi Amina bwana.
Aliwacha bana, aliwacha mtoto wetu. Yeah, hiyo tu ndo mapungufu, lakini ni ndugu yangu Muislamu mwenzangu, namwambia Ali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia tu, atakupa neema ya kukaa na mke, zidi kupiga dua.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo mapungufu yake ya ambayo ako nayo.
Yeah. Sawa, fursa gani ziko mbele yake huyu jamaa?
Fursa ni kubwa sana kwa sababu amekubalika na anazidi kukubalika, na hizo fursa ambazo ziko na opportunity both local and international akizitumia vizuri. Kwa vile unakumbuka Ali kafanya ngoma na R. Kelly, inamaanisha ndo mtu wa kwanza kufanya ngoma international kwenye East Africa muda mrefu sana.
Muda mrefu sana hiyo.
So bado zile nyayo ziko, akizitumia vizuri na nini, kwa sababu tunaongea kuhusu tasnia ya muziki, hatuongei kuhusu personal.
Mm.
Akizitumia vizuri bado Ali ana remain kukua tu bado relevant kwa sababu ya fursa ambazo ziko tayari.
Okay. Tishio, threat kwake nini?
Ali na naweza dhani kusema kwamba kumfahamu, kujua tishio yake ni ngumu sana, kwa sababu mtu mwenye ako na kelele mingi ama mbwembwe mingi ndio unaweza kujua.
Mm.
Ali kujua tishio yake ni ngumu sana nadhani tishio ya Ali labda tu kupoteza nafasi ya ubunifu ya kutransit kwa hiyo generation, akose sasa, akuwe na tishio ya kwamba hawezi kuwa mbunifu tena na move na kizazi ambao inakuja.
Mm.
Hiyo ndio tishio tu, lakini sioni tishio ambao ako nayo kubwa.
Mm-hmm. Tuhamie Kenya sasa hivi na hawa hapa ni couple Diana na Bahati.
Yeah.
Strength zao ni nini? Strength yao.
Oh, strength zao wale wawili naweza kusema ni kitu moja, ni ya kwamba wote wamepata ambao wanadanganyana. Hiyo ndio strength yao, na mmoja amekubali kukua chini ya mwingine.
Nani?
Of course Bahati kakubali kuwa chini ya Diana mpaka akajiita mtoto wa Diana.
Mm.
Hiyo ndo strength ya Bahati, na Diana amekubali kuitwa mama ya Bahati. Hiyo ndo strength ya macouples wawili. Wamekubalia, kila mtu amekubali nafasi yake kwenye ndoa ambao in quotes ambao wako nayo.
Mm.
So wamekubali nafasi ya kila mtu. Mimi nimekubali kuwa mtoto wako na mimi nimekubali kuwa mama. Hiyo ndo strength ambao wako nayo.
Mm-hmm.
Yeah.
Mapungufu yao?
Mapungufu yao ni moja tu, ni ya kwamba hawajui kutofautisha maisha ya usanii na maisha ya ndoa.
Mm.
Ukiweka usanii sana kwa ndoa, hamwendi mbali, hamtaenda mbali, kwa sababu unaporuhusu watu wanatania mke wako kwa jina ya usanii, unaharibu ndoa yako. Huwezi kukubali mtoto kama KRG anacheza na mke wako kwa jina ya kisanii, ama watu ambao wamemzunguka mke wako, because your wife ni sacred, ni kama kitu ambao lazima uienzi.
Mm.
Na ndo maana Kitu ambacho unaweza fanya na girlfriend wako hauwezi fanya na mke wako, kwa vile girlfriend wako ni kukuja na kuenda, lakini mke wako ni mama ya watoto wako. Kuna heshima ambao lazima umpe mke wako. So mi nadhani kitu moja tu ambao ni weakness ni ya kwamba wale especially ndugu yetu huyu mtoto wa mama kumruhusu mke wake kukaa kwa usanii na kujiexpose, hiyo ndo weakness ambao ameruhusu. Yeye kwake hana mapungufu kwa sababu yeye ni mwanaume, anaweza kufanya chochote, lakini yeye mapungufu ni kuruhusu mwanamke wake kukua kwa usanii na kucheza na watu vile wanataka kwenye tasnia ya muziki. Ndoa ni tofauti na usanii. Ukijua kutofautisha ndoa na usanii, mnaishi kwa amani. Mbona tuko na couples kama Nameless na Wahu? Vile Nameless anajibeba, vile Wahu anajibeba ni tofauti, kwa sababu hakuna mtu anaweza kwenda kuanza kutaniana na Wahu. Wanajua huyu ni bibi ya legend. So wale wawache mchezo tu ya kuweka usanii na ndoa kuunganisha, hiyo weakness wakimaliza wako sawa.
Na fursa zao vipi hao?
Fursa zao ni mzuri kwa sababu wamemanage kuweka ile kitu kwa akili ya watu ya kwamba ni wakubwa sana na wao wanafanya kuwa na jina kubwa sana. So wakitumia hiyo fursa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Nje ya nchi hawako, hawajulikani, wasidanganywe. Nje ya nchi hawana jina yoyote. Hata hapa Tanzania hawana jina. Ni wewe unamjua tu kwa sababu wewe ni mtangazaji na wewe ni mtu unafuata vitu za mitandao. Ndani ya nchi wakitumia hiyo fursa kama local artist wa explore vizuri ndo wapate kujulikana nje ya nchi.
Walipata shavu la Netflix hao, maana yake wanajulikana.
Netflix mtu yote anaweza kupata, so long as uko na kamera ya kisasa, uko na watu vizuri wa kukushonea nguo wa kisasa na ukue na nini, utapata Netflix. Hakuna kitu kubwa kwa Netflix, ndugu yangu.
Yeah.
Netflix inabaki kukuwa ni you meet the qualifications ni zinafaa kwa Netflix. Wanakuambia tumie kamera kushoot hii na hii na hii na hii na hii, basi ni fresh. Lakini hakuna kitu kubwa ya kujivunia umepata Netflix. Watu wana win vitu kubwa sana kushinda Netflix. Tunasema ndo wapate kupata umaarufu nje ya nchi kama mimi, lazima wakae chini waulize tulianza kupigwa na mvua wapi, waangalie strength na hiyo weakness, wanisikilize sasa hivi, basi watapenya, watapata fursa nje ya nchi.
Na vitu gani vinawatisha mbele yao hawa?
Vitu yenye inawatisha ni ya kwamba siku moja watakosana na hawajui watakosana kivipi. Kwa kichwa wao wanajua ya kwamba siku moja tutakosana, mpaka wakaimba wimbo tutawachana, mtawachana tu, wanajua inakuja. Lakini sasa threat ni ya kwamba wataumia, nani ataumiza mwingine? Hizo ndo threat ambazo ziko. Yeah.
Tunaenda kwenye mtu wa mwisho na bado tuko Kenya, Otile Brown. Tuanze na strength yake.
Otile Brown strength yake, ana kipaji kubwa sana. Ni mtu mwenye ana kipaji kubwa, ni mtu anajua kuimba, ni mtu mwenye anajua, ana muonekano ya usanii, anajua kuoga, anajua kutamba. Hiyo ndo strength ya Otile, ana kipaji. Hiyo ndo strength peke yake ya Otile.
Twende kwenye mapungufu yake sasa.
Mapungufu yake, amejiruhusu kuwa Mjaluo, kiburi. Ukijisahau ukuwe Mjaluo, ukuwe Mjaluo ama ukuwe Mnyakyusa, ukubali kiburi kuchukue, utaanguka, utafeli.
Mjaluo mwenzio huyo. Kwa hiyo Wajaluo wana kiburi.
Wajaluo na kiburi, lakini haifiki kiwango ya Nyakyusa. Tuko rafiki. Wanyakyusa ni kiburi, unachukua Mjaluo Mkalenjin ndo anafika Pro Max ya Mnyakyusa. So asijisahau akuwe na kiburi. Ya pili, anajisahau sana na anasahau zile madaraja zile mjenga. Otile Brown weakness yake ni ya kwamba hajajua, na leo nataka nimwambie kwenye kamera, Otile Brown, tafuta Dr.
Yeah, ongea naye hapa.
Eddie, ndo anajua touch yako ya muziki.
Ni producer huyo.
Ni producer ambaye alimtoa. Vunja kiburi, tafuta Dr. Eddie, anajua touch yako. Ni kama tu vile Mr. Nice hajaipata touch yake tangu apoteze yule producer alikuwa anamtolea woi woi wo woi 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 wo. Kila mtu ako na touch yake na mikono yake. So mapungufu ya Otile ni kiburi ya Wajaluo, kujisahau na kuburn bridges. Hiyo tu. Lakini ana kipaji.
Safi sana. Atakuwa amekusikia vizuri. Twende kwenye opportunity yake huyo.
Opportunity ni kubwa sana kwa sababu Otile ndo artist amejaribu kuingia paka Tanzania.
Na kwa watu ambao miongoni mwa artist wenye wanatajwa majina, Otile ni among the artist wenye wanamkubali sana kutoka Tanzania. Ni ya kwamba hizo opportunities, make use of them. Nilikuwa na mwandishi mmoja wa habari aliniambia alimpiga ustar kwenye airport hakutaka interview. Ani ni star kabisa. Hawezi kuwa star bila kamera hapa Tanzania.
Ni Mkenya, mwandishi wa Kenya. Okay.
Hawezi kuwa star bila kamera. Mastar hawakui bila kamera. Sisi ni vinyago vya kamera. Kama star ndo umaintainishe fame, lazima ucheze na kamera. So opportunities ziko, lakini lazima acheze na kamera.
Lazima acheze na kamera.
Yeah.
Niwahi kuwa na beef naye huyu ni Otile.
Sina beef.
Mimi niliwahi, tulisquash.
Oh, wewe una beef naye?
Tulisquash kwenye live Instagram na yeye. Kwa sababu ni kwa namchukulia ni mtu huyo mwenye kiburi pia.
Aha. Yeah.
Lakini akaniambia yeye ni introvert, sio mtu wa kujichanganya na nini. Nikaelewa sababu zake actually.
Asante kama ulielewa, lakini sasa unajua watu wajue hizo Kiingereza ambazo wanasema introverts na vitu kama hizo.
Yeah.
Wewe ukikuwa kwenye public domain, wewe sasa ni product ya wananchi. Wewe ni product ya mafans. Introverts waachie wale ambao wanafanya kazi kwa benki. Ndio wako wanatoka kwa ofisi zao, wanacheza na laptop zao, wanaenda nyumbani. Wewe ni kioo cha jamii.
When public figure.
You are a public figure. That's why umepewa jina public figure.
Yeah.
Wewe sio private figure. Private ndo wanakuanga na issue ya introverts. Kwa vile wanasema sisi tunafanya kazi zetu, tunatoka kwenye kampuni tukienda nyumbani kwetu tunatuulizia nini. Lakini sasa ukiwa msanii tutajua, tunataka kujua ya kwamba mguu yako moja ukanyage vizuri chini, ulipigwa wapi? Lazima tujue, kwa sababu tunakufuatilia.
Yeah.
Lazima tukujue tabia zako, mwenendo zako, unahusiana na watu wa gani, marafiki zako ni wakina nani, marafiki zako ni wakina Puff Daddy, tunakujua ni nani. Hiyo ndo lazima tukujue, kwa sababu wewe bila wao public, you are not public. Bila mafans wako kukuongea, you are not public. Sasa wewe unataka, wewe introvert, sasa si basi wachana na muziki, nenda kachunge ng'ombe nyumbani, toka nini, wachana na kamera, lakini bado unaimba kwa kamera. Hiyo introverts, usiongee hiyo Kiingereza, na ndio dogo tunakwambia cheza na kamera, cheza na kamera sana.
Okay. Tumalizie na tishio lake.
Well, tishio ya kila msanii ni kuanguka tu kimaisha. Hiyo ndo tishio. Tishio ni kuanguka kimaisha, tishio ni kuisha kwa game. Hiyo tu ndio itakuwa tishio yake.
Ana dalili hizo, maana umesema moja ya strengths zake ni ana talanta jamaa.
Yeah.
Kuna wasiwasi anaweza aka drop siku moja.
Unajua ku drop is not a big deal. Lakini una drop kivipi? Una drop kwa uzuri ama una drop kwa vibaya? Na ukidrop kwa ubaya inamaanisha utajitia kitanzi, kwa sababu mafans kutoka wamekutoka. So mwisho wao wanajiuliza itakuwa ni mwisho mwema ama mwisho mbaya. So I think ni threat tu kwa kila mtu mwenye ni public figure ya kwamba kesho nikiishiwa mafans wataniambia nini. Na ndo maana siku zote ukiona mtu yote alikuwa juu ameanguka chini, jua mambo anapitia ni magumu sana, kwa sababu hauna bodyguards. Leo hii wacha nikupe tu mfano rahisi.
Yeah.
Hebu chukua msanii mmoja tu yoyote uniambie mwenye anaishi maisha kubwa sana. Niambie tu yoyote mwenye unahisi anaishi maisha kubwa.
Kwa loko ama
Kote hapa ama Kenya ama hapa.
Jay-Z.
Jay-Z.
Yeah.
Leo Jay-Z anyang'aya apokonywe bodyguard, apokonywe manyumba zake, apokonywe kila kitu, arudi kwenda kuishi kwenye zile projects. Zile projects ni pale penye ni ghetto.
Yeah, alikuanzia huko, alikuwa anauza madawa huko.
Unapatia point? Watu hawaogopi penye wametoka kutoka, wanaogopa kurudi penye wametoka. Na ndo maana mchezaji mkubwa sana ambaye Ronaldinho akina nani waulize, walitoka kwenye ghetto, lakini hawaishi ghetto,
Yeah. Maisha yashaacha ya kitambo.
wameshaacha. Ukienda kwa vitabu takatifu, especially Biblia, utapata kwamba Yesu alizaliwa kwa uhuri la ng'ombe, lakini alifanya miujiza akiwa nje, na alikuwa mkubwa akiwa nje. Wakusema alitoka nje akirudi kwenye hiyo kwenye zizi la ng'ombe.
Kwenye zizi. Yeah.
Inamaanisha kwamba haimaanishi penye umetoka, Lakini ukimaliza utarudi penye umetoka. Hiyo ndo shida tu wasanii wote wako nayo.
Cassypool, nimefurahi bwana. Session imekuwa vizuri sana na akili nyingi sana umedrop humu.
Nashukuru.
Toa maarifa ya kutosha.
Nashukuru.
Niseme asante sana mzee.
Nashukuru.
Karibu tena next time kwenye studio zetu na kwenye SWOT analysis. Kuna wengi nimewaacha hapa, lakini session ya pili naamini tutawagusa wengine pia.
Anytime.
Moto wako lazima waguse.
Nimefurahia sana kwa sababu pia hiyo mimi ungenipeleka mpaka 10 ningefurahia. Tano imekuwa fupi tamu, inaitwa fupi tamu.
Fupi tamu.
Tano, tano, tamu. Kama vile tu tunasema Mama Samia mitano tena.
Yeah. Asante.
Asante.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.